WanawakeLive.
Mambo vipi mdau wangu, mdau wa Joyce Kiria Superwoman, mdau wa WanawakeLive. Karibu sana. Hapa nina mambo matatu ambayo ningependa kushare na wewe. Moja kubwa kabisa na ambalo limenipa furaha na faraja kubwa sana ni tuzo ambazo tumetunukiwa sisi wote. Tumetunukiwa tuzo ya bingwa wa mabadiliko ambayo imetolewa na mtandao wa mashirika yote ambayo yanapinga ukatili wa kijinsia hapa nchini. Na mashirika yote yako nchi nzima. Kwa hiyo sio tuzo dogo, ni bonge moja la tuzo. Lakini tuzo hizi zikafadhiliwa na Umoja wa Mataifa ambao nao wamekuwa ni wadau wakubwa sana hapa nchini katika kusaidia kupinga ukatili wa kijinsia na juhudi mbalimbali za kufikia usawa wa kijinsia na kuhakikisha wanawake tunafikia katika maendeleo na kuongeza hadhi zetu. Kwa hiyo wametambua mchango ambao tumekuwa tukiutoa kwenye jamii yetu kupitia WanawakeLive, ambayo ni harakati tulizofanya kwa muda mrefu sana. Ni zaidi ya miaka 10 sasa WanawakeLive toka ilivyoanza na tukifanya hizo harakati. Kwa hiyo niseme nashukuru sana kwa niaba yetu wote ambao tumeshirikiana, of course East Africa TV ambao walitupa hiyo platform tukaweza kuitumia kwa muda mrefu. Tunapeleka pia tuzo zetu kwamba ni tuzo zetu wote. East Africa TV, wadau wote ambao tuliweza kushirikiana, hizi ni tuzo ambazo sisi wote zinatuhusu. Na mimi niseme natamani tuzo hizi zikawe chachu ya kuleta mabadiliko zaidi kwenye jamii, hasa katika swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia. Zikawe ni mwanzo sasa wa wale wanawake ambao bado hawana uthubutu na ujasiri wa kupaza sauti wanapopitia ukatili wa kijinsia. Hii tuzo ikawe ni hamasa kwao na jamii yetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa kweli nina furaha nyingi sana, nina furaha kubwa sana kuhusiana na mafanikio makubwa ambayo naweza kusema kwamba kwa ujumla wake tumeweza kuleta mabadiliko katika jamii, tumeweza kuleta utofauti katika jamii yetu, na kwa muda wote huo mchango wetu umetambulika. Hilo ndio moja kubwa kabisa. Lakini jambo la pili sasa, mimi binafsi kama mwanzilishi wa WanawakeLive na mwasisi wa hii WanawakeLive ambayo imekuwa ni platform ya kupaza sauti za wanawake, nataka niseme hasa na wanawake kwamba katika kipindi chote hichi nimegundua kwamba bado wanawake sisi wenyewe tunaukumbatia na kukubali ukatili wa kijinsia, na tumeaminishwa na tunaamini ya kwamba ukatili wa kijinsia hasa katika ndoa, na huko ndiko ambako ukatili ni mwingi sana. Tumeamini kwamba ni changamoto kama changamoto nyingine za kawaida. Hatuamini kama ukatili wa kijinsia unaweza ukavunja ndoa, kwa sababu unaweza kuhatarisha maisha yako, ukahatarisha uhai wako, ukakupa ulemavu wa maisha. Kwa hiyo bado hatujaogopa ukatili kwa kiwango hicho. Tunaona tu ni changamoto ambazo tunaweza tukazitatua na maisha yakaendelea. Lakini madhara yake tumekuwa tunayashuhudia, na hivi karibuni tumeona tukio kubwa kabisa lililotokea kule Mlandizi. Mwanamke amechomwa chomwa visu akiwa mjamzito, amekufa, baadaye mwanaume naye amejiua. Lakini unaona kabisa kwamba kwanza ni ukatili umetendeka pale. Yeye kujiua ni baadaye, ameamua na yeye kufanyia ukatili akajiua. So maana yake nini? Tunaamini haya mambo hayatokei tu ghafla. Kuna vitu vinakuwa vinaendelea vya ukatili wa kijinsia. Unapigwa leo unanyamaza, unadhalilishwa leo unanyamaza, mwisho wa siku lazima atakuja kutokea mambo makubwa. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wanawake ni kwamba lazima tupambane na ukatili wa kijinsia, tuvunje ukimya. Tuzo hii ikawe chachu ya kuvunja ukimya katika masuala yote yanayohusu ukatili wa kijinsia. Tusikubali kunyamazia, tupaze sauti. Ndivyo tutakavyoweza kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Kwa hivyo Nilitaka niwasisitize wanawake kwamba nafahamu kwamba wanawake wengi mnaukumbatia ukatili na mnaukubali na mnafikiri ni sehemu ya maisha ya mwanamke kwa sababu anaambiwa kavumilie. Lakini ukweli ni kwamba mimi ninaamini tofauti kabisa kwamba ukatili ni uhalifu, ukatili ni unyama, ukatili haupaswi kufumbiwa macho. Na hivyo basi, badala ya kufikiri ni siri za ndoa, tunapaswa kupaza sauti. Ukifanyiwa ukatili, vunja ukimya, paza sauti, chukua hatua zinazostahili. Hivyo ndivyo ambavyo wanawake tunaweza tukajitahidi kuondoa ukatili. Lakini tukiendelea na mitazamo ile ya kusema ni siri za ndoa, ndio mnanishambulia kama mnavyonishambuliaga, kwamba nilitarajia wanawake wenyewe ninapowasemea kupitia platform zetu basi mtuunge mkono, lakini matokeo yake nimekuwa nashambuliwa, nadhalilishwa na mambo kadha wa kadha ambayo najua wengi wenu mpo huku kwenye mitandao mnaona. Lakini mimi niseme kwamba nilichagua kujitoa muhanga, nilichagua kujitoa kafara kwa ajili ya wanawake wa Tanzania na wasichana wa Tanzania. Ninavyodhalilishwa, ninavyoshambuliwa, ninavyotukanwa ni sehemu ya kulipa gharama. Na ndio maana hata leo Umoja wa Mataifa na mtandao wa mashirika yote yanayopinga ukatili wa kijinsia wameweza kuona mchango mkubwa ambao ninautoa katika jamii. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba tusirudi nyuma. Huu ni wakati sahihi kabisa. Tunaweza tukapambana na ukatili wa kijinsia. Tunaweza kuvunja ukimya tukasema hapana kwenye masuala yote ya ukatili wa kijinsia. Jambo la tatu na la mwisho na ambalo ni muhimu sana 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 ni kwamba sasa baada ya kwamba tumepata tuzo yetu kwa zaidi ya miaka 10, Joyce Kiria the Superwoman, nimeweza kusimamia maono makubwa ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kusaidia wanawake na wasichana katika jamii yangu. Basi baada ya hii miaka 10 ni wakati sasa ambao nataka kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu katika harakati hizi. WanawakeLive yetu tuipanue sasa. Tuipanue kwa sababu kama unavyojua, mimi umri unaenda, Ile energy ambayo nilikuwa nayo inaenda pia ikifanya nini? Ikipungua. Lakini brandi tayari ipo pale, jukwaa liko hapo. Wako vijana wengi ambao wana energy, wana damu changa, wana nguvu za kupambana na kuendelea kufanya hiki ambacho maono ambayo tumeyabeba kwa pamoja sasa. Kwa hiyo tuanze kuajiri vijana ambao wataweza kufanya kazi nzuri inayohusu masuala ya usawa wa kijinsia, kupinga ukatili wa kijinsia, kuhakikisha wanawake wanafika kwenye maendeleo na kutengeneza kizazi kipya ambacho hakina ukatili kabisa. Free generation ambayo ni GBV free generation. Sawa. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuweke nguvu. Tuweke nguvu kwa pamoja, si ndio? WanawakeLive hiyo na wakabidhi. Tuweke nguvu. Kama wewe ni mdau ambaye umekuwa nasi kwa muda mrefu, unaelewa nini tunafanya, ni miongoni mwa hawa ambao wameweza kutambua mchango wa WanawakeLive. Maana yake unaelewa ni kitu gani ninachozungumza. Tunatakiwa tuwekeze, tupate vijana ambao wataweza kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba haya maono yanakuwa makubwa zaidi na zaidi. Maana yake nini? Yanapotokea matukio ya ukatili wa kijinsia, tunafika kwa wakati, tunahakikisha tunapaza sauti. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa kukifanya sasa, nimetolea mfano hilo tukio kwa sababu tumeshindwa kwenda Musoma kwenye hili tukio ambalo lilitokea kule Mlandizi kutokana na gharama za uwezeshaji. Na mimi nilishasema ya kwamba jamani, hali sio hali, miaka 10 nimepambana hichi kitu kukiweka kwenye ramani. Hakuna asiyejua WanawakeLive inafanya nini, hakuna asiyejua Joyce Kiria anafanya nini. Kwa hiyo ni wakati sasa wadau tuweze kushirikiana pamoja. Kwa hiyo bahati nzuri Ni kwamba mimi ninaamini sana katika kujisimamia. Katika harakati hizi hatukufocus kusema kwamba tupate ufadhili wa wenzetu, twende tukaombe ufadhili ndio tufanye. Hapana. Tulitengeneza kipindi chetu kikawa kipindi kinajiendesha, tunapata fedha kupitia matangazo, na ndivyo tukaweza kufanya harakati kwa miaka 10. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ambayo ilikuwa very sustainable. Ndio maana 10 years bila ufadhili wa kwenye wa kusema kwamba mpaka tupate mfadhili ndio tufanye kazi, hapana. Kwa hiyo ndio maana nasema hata hiki kipindi tunatakiwa kukimiliki sisi wenyewe, wadau ambao ndio tunakutana na majanga haya katika jamii yetu, sisi wenyewe wa Tanzania tukimiliki, tukiwezeshe ili kiweze kufanya zaidi. Na kwa namna gani? Kwa kuhakikisha tunapata vijana wapya, tunawatrain vizuri, wanakwenda kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunapaza sauti na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu kubwa na pointi yangu kubwa ya tatu. Tunazo namba ambazo wale ambao mtapenda sasa kusapoti WanawakeLive iweze kwenda extra mile, ikafanye kazi zaidi ya pale ambapo tumefikia. Na kwa sababu tuna maono makubwa zaidi ya kuhakikisha ukatili unapotea kabisa kwenye jamii yetu, tukishirikiana na wadau mbalimbali, tunazo namba kwa yule ambaye ataguswa kwa ajili ya kuweza kusapoti hizi harakati ziweze kuendelea mbele. Namba zetu, tuna namba ya lipa namba ambayo hii ni ya mtandao wa Vodacom. Kama una mtandao wa Vodacom utaenda kwenye ile huduma ya lipa namba, lakini kama una mtandao tofauti utakwenda kwenye kutuma pesa, na ukifika kwenye weka namba utaweka namba yetu hii ambayo ni 56 94 86 2. Jina ni Haki za Wanawake. Jina la shirika ni Haki za Wanawake and Development. Lakini vile vile tuna akaunti yetu katika benki ya CRDB ambayo ni 0150 258 750 600. Na jina ni hilo hilo, Haki za Wanawake. Kwa hiyo kwa kuchangia harakati hizi maana yake ni nini? Kama ikitokea, hatuombi yatokee, lakini kwa kuwa tuna matokeo mengi ambayo tunaripotiwa, lakini kutokana na gharama za uwezeshaji tunashindwa kufuatilia. Matukio mengi yamekuwa tu yanaletwa kwetu na yanaishia huko bila kuyafuatilia. Basi ni vyema haya matukio tukayafuatilia kwa ajili ya kuendelea kuongeza awareness kwenye jamii yetu. Lakini jambo lingine, tunatengeneza kampeni kubwa kabisa ambayo mwakani tunaianza, maana hapa tunamalizia mwaka, tuko mwezi wa 12. Mwakani tunakuja na kampeni ambayo inalenga kuzuia ukatili kabla haujatokea. Kwa hiyo hiyo kampeni itakuwa ina lengo la kuwafanya wanawake wazungumze mapema, wapaze sauti mapema. Lakini pia wale ambao wako vibaya kiuchumi, pengine wanasema siwezi kutoka kwa sababu sina uwezo wa kufanya 1 2 3, tutakuwa pia tunafanya vitu mbalimbali, alimradi yote kwa yote tunalenga kufanya prevention, kulinda, yani ukatili usitokee. Tusisubiri matukio ya ukatili yatokee ndio tuende tukayaripoti. Hapana, tutakuwa na kampeni ambayo inalenga kuzuia ukatili kabla haujatokea. Kwa hiyo hayo yote yanahitaji uwezeshaji, yanahitaji nguvu kazi, yanahitaji nguvu ya pamoja, na kama nilivyosema namba zetu ni hizi hapa. Wewe ni mdau wetu, tafadhali sana tunaomba tufanye kazi hii pamoja ili tuweze kuokoa kizazi chetu. Hakuna anayefurahia kuona mtu amefanyiwa ukatili. Kwa hiyo ni jukumu letu sote, kila mmoja kusema mabadiliko yanaanza na mimi. Kila mmoja afanye. Mimi nilifanya initiative hii, nikaanzisha WanawakeLive, nimepambania kwa muda mrefu sana. Nimepitia nyakati ngumu nyingi sana, lakini nikasema no, ni jukumu langu mimi, nilizaliwa kwa ajili ya hii kazi. Kwa hiyo najua kuna watu wengi ambao mnafuatilia na mnaguswa. Mnaweza mkashiriki kwa njia hii ya uwezeshaji. Wapo ambao watakwenda field, tutakuwa na vijana ambao watakuwa wanaenda kufanya kazi. Basi kuwe na watu ambao wanatusapoti kwenda kuweza kufanya kazi hiyo. Namba zetu ndio hizo, kuna hiyo ya lipa namba, lakini pia tuna hii ya akaunti ya CRDB. Tunaomba twende pamoja katika ungwe nyingine, miaka 10 mingine ijayo ya WanawakeLive, ambapo tutaona sasa kwenye jamii ukatili umepotea na umekwisha kabisa. Ya kwangu ni hayo tu. Kama una lolote, una ushauri, unaweza ukaniandikia kwenye maoni au namba zetu za simu kwa ajili ya Kutupigia, kutuambia jambo lolote ambalo unafikiri linaweza likafanya harakati hizi za WanawakeLive zikaenda kwenye next level katika kupinga ukatili hasa kwenye jamii yetu ya Watanzania. Unadhani ni kitu gani tufanye ili tuende kwenye level zingine? Asante sana. Natarajia kusikia kutoka kwako na nashukuru sana, nirudie kusema nashukuru sana mtandao wa mashirika yote ambayo yanapinga ukatili wa kijinsia hapa nchini Tanzania kwa kutuona, pamoja na mashirika ya UN, UNFPA, ubalozi ambao mlisapoti. Thank you so much. Hii tuzo imeleta maana kubwa sana, imeuisha harakati zetu. Tutaendelea kupambana, lakini sasa hivi tunaomba twende tukapambane pamoja na tukafanye hizi harakati kwa ukubwa zaidi. Asante. See you soon katika mipango yetu ya kuendeleza harakati zetu. Nadhani kwa sasa niishie hapo.
WanawakeLive.